Sawa bwana, tupo kwenye trending story. Kumbuka kabisa tunafanya vile ambavyo maisha yanafanya. Mama Samia anakuambia wacha kazi iendelee. Mimi nasema Tanzania, niko na Kemi nyuma ya kamera. Leo blessing nyingi sana kutoka Kitenge. Kitenge bwana kashadondoka hapa Eco Sanaa. Kazi ni kupiga story nyingi sana, lakini leo kaja na kofia ambayo imeandikwa Wakanda. Sasa unajua kila mtu bwana na vitu vyake, unajua eh. Mzee wangu ni aje?
Salama kabisa, kwema sana.
Kwema? Wakanda.
Wakanda.
Hivi Wakanda ile ndio ile kwenye Black Panther nini au?
Hili ni jina sasa, jina la Wakanda liko originated kutoka katika stori za comedy za zamani za kipindi hicho, wazee miaka dahari iliyopita. Kwa hiyo ni jina la kihistoria ambalo lipo. Lakini kwa hii Wakanda hii ambayo naizungumzia mimi ni hii ni application ambayo imetengenezwa na kampuni inaitwa Kemet Kingdom ambayo ilisajiliwa South Africa, lakini sasa hivi iko inafanya kazi Switzerland. Hii ni application ambayo inapatikana Play Store. Kazi yake ni kuunganisha Waafrika, na ndio maana ikaitwa neno Wakanda Kiafrika Afrika.
Okay.
Kwa sababu kuna Waafrika wengi sana wako scattered huko Marekani, Europe, wapi wamezunguka. Kwa hiyo inawaunganisha wale pamoja na Waafrika wengine nyumbani ambao watachati kwa pamoja kama vile ilivyo Instagram, lakini pia unaweza ukachat private kama ilivyo WhatsApp.
Oh yeah.
Lakini kilichoongezeka kwenye hii application ni kwamba unaweza ukatuma hela kutoka nchi moja kwenda nyingine, kutoka Ulaya kuja Afrika, kuja Tanzania, kutoka Tanzania kwenda Ulaya. Hakuna application ambayo inafanya hivyo, ni hii peke yake.
Bana pazito hapo Ulaya kuja nchi, lakini Afrika kwenda Kongo, kwenda Ghana na vitu vingine vingi sana. So hiyo ni application ambayo anaisimamia ndugu yetu Kitenge Wakanda. Ndio maana sasa hivi ukimwona Kitenge anabadilisha gari usijiulize sana. So ni maisha tu ndio inafanya. Sema mzee wangu sasa hivi life imechange sana.
Kupambana bwana, kupambana. Lazima pia wamjali balozi wao, maisha kidogo yabadilike. Yeah.
Sema tunabadilika sasa hivi.
Alhamdulillah, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anasaidia na hao watu pia wanatuangalia wenyewe ndio wanatupa support tunaenda. Yeah.
Noma kweli. Sema hapa juzi bwana, hapa bwana kuna ngoma imetoka bwana. Kwa kuwa Kitenge na ndinga nini, najua kabisa itakuwa inasikilizika mle kwenye ndinga mle.
Ngoma gani hiyo?
Konde Gang hapo chini hapo ngoma imetoka, isikiliziki mle.
Hii ambayo ameimba na Awilo. Mimi anyways, nimeisikia mara mbili tatu kwenye redio tu. Nimeisikia kwenye redio na nimesikia kwa kizungumzia zungumzia kuhusiana na ile swala la views iliyotokea. Mimi nilivyoisikia mara ya kwanza, kwanza nilifikiria ni ngoma ya Diamond. Diamond na Koffi Olomide. Kwa sababu alichokifanya Harmonize nilirespect angefanya kitu kikubwa sana, lakini asilimia 80 mpaka 89 ya ile nyimbo amekopi kutoka katika ya Wa ambayo ameifanya Diamond na Koffi Olomide. Yes. Kwa hiyo mimi sikuwa na haja ya kuidownload tena. Siwezi kudownload nyimbo moja mara mbili.
Unasema huwezi kudownload wimbo mmoja mara mbili. Hivi ile nyimbo inaonekana kweli ni copy eh?
Ile nyimbo ukiangalia ni kwa sababu hata jinsi inavyoanza, midondoko yake, ile tone ilivyokaa ni kama nyimbo aliyofanya Diamond na Koffi Olomide. Hata ikianza inaanza na vigelegele, yani jinsi inavyokwenda ni vile. Nafikiri hapana, sio nyimbo zote zina vigelegele.
Hata Kongo anapenda vigelegele.
Mimi nasikiliza nyimbo za Wakongo vizuri. Hata Awilo mwenyewe nyimbo zake nyingi hazina vigelegele. Kwa nini hajaweke vigelegele kwenye hii? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi tunatakiwa tu support na tutoe mawazo yetu kwenye mziki ili mziki uende. Usije ukawa kama kule kukokoa kwenye Bongo Movie. Huu mziki tukiuchezea, mimi nakuelekeza. Huu mziki tukienda nao vibaya utakuja kufa kwa sababu ya mambo ya kama haya ya mambo ya kijinga. Yeah.
Mbona unasema Bongo Movie sasa tupo kwenye Bongo Flava, utakorofisha watu ucha wangu.
Hapana, ni kweli kwa sababu mimi nipo kwenye tasnia hiyo. Mimi ni comedian, mimi ni mwigizaji. Nacheza maigizo sana sana, nimebase kwenye comedy. Najua ndugu zangu wengi, walezi wangu wengi walionilea mpaka hapa wapo kwenye Bongo Movie na wanafanya kazi, na wenyewe wanakiri kwamba soko la Bongo Movie sasa hivi limeshuka, na wanatoa rai wakasema, na nyinyi watu mliopo kwenye mziki, wanawaambia waliopo kwenye mziki kwamba mkicheza na soko lenu litakuja kuwa kama la kwetu. Yes.
Unataka kuniambia wimbo wa Harmonize na Koffi dhahiri kabisa unasababisha muziki wa Bongo Flava ushuke?
Kabisa, na haya mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu nasema itasababisha mziki wa Bongo Flava ushuke kwa sababu moja. Mashabiki wa upande wa Konde Gang, mimi sina beef Konde Gang wala yani siwezi kusema kama naongelea vibaya, no, it's a fair comment. Naongelea mimi kama mimi kwa utashi wangu. Mashabiki wa Konde Gang wanajaribu kumshusha Diamond ili wampandishe Harmonize kwa maneno. Kinachotakiwa kufanya kuwatenganisha hawa watu, moja pande moja ashuke, ni kazi zao. Diamond sasa hivi ndo amesimama kama icon ya Tanzania kwenye mziki, which is very true. Lakini huwezi kuniambia Harmonize sasa hivi yuko level moja na Diamond. Ni kiukweli kabisa ni tofauti. Diamond amemzidi Harmonize. Kama tunamporomosha Diamond kutoka pale juu aporomoke chini, ina maana tunaiporomosha game nzima, kwa sababu yule ndo ameishikilia. Game nzima inashuka chini, huyu wa chini ndio aanze kupanda na hii game apande pale. Sababu nchi zote zinamwangalia Diamond Tanzania. Leo Diamond mnamporomoa kule hatofika. Huyu ambaye mnampandisha namba moja kule hajafika, je, wale watatuona?
Kipengele hicho. Sema ile ngoma kuna watu watatu mle.
Ni kipengele.
Wewe umekomaa sana na Awillo na Harmonize. Ina maana H Baba hujaona verse yake pale?
H Baba mimi hamna chochote ambacho kwa sababu H Baba kwanza alishapotea kwenye game muda mrefu sana. Alafu cha pili mimi alinidisappoint. Sio mimi tu, pamoja na Watanzania wengine, yeye kusimama kusema kwamba yeye ni chawa. Kwa sababu mimi nilianza kuupenda mziki tokea kipindi kile H Baba anaimba bubu kanizalia, kipindi kile H Baba mtoto wa Mwanza anaimba hiyo. Kwa hiyo tulianza kuupenda mziki pale. Lakini leo hii role model wetu anasimama anasema mimi ni chawa, mimi ni kunguni. Tena sasa hivi anajiita chawa V8, kunguni V8, yani lilobobea. Sasa mambo gani? Kwa hiyo mimi hata nikimuona ameingia kwenye ile nyimbo naona kama ameleta uchawa tena pale ndani, anatuharibia ile nyimbo. Hakutakiwa kusimama pale H Baba. Cha msingi angekaa pembeni aache vijana wafanye kazi, hicho tu. Yeah.
Kwa H Baba, verse ya H Baba ile haifai ile.
Mimi kwa kweli sijaona alichokiimba chochote pale. Sina bifu na H Baba, simjui anijui. Sijaona chochote alichokifanya kwenye ile kabisa yani.
Bana we. Tenge hebu watekelazi watu bana. H Baba jaimba pale.
Sasa kama Awillo mwenyewe hamna chochote alichokifanya, H Baba ndio ataimba nini? Kwa sababu Awillo amewekewa autotune kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anatoka kwenye kiwa anamrudisha, anatoka amemrudisha, kwa sababu hayuko tena kwenye kiwango cha kipindi kile. Tofauti na Koffi. Koffi anazeeka na utamu wake, lakini sio Awillo. Koffi msikilize, Koffi yule wa zamani sasa hivi huyu amenoga, ni mtamu kuzidi Koffi yule. Sasa unakuja kumfananisha na Awillo Longomba. Yule hey, kipindi kile, sasa hivi tofauti. Wewe mimi siongei kama bifu, sikiliza mziki. Mziki wenyewe unaongea.
Bana. Nilisoma komenti moja ya shabiki mmoja, of course kwa Instagram, anakuambia ile idea ya kukata viuno kwenye wimbo wa Attitude inaonekana ileta H Baba. Unakubaliana na hilo?
H Baba ni kama nani mle ndani? H Baba mle ndani ni kama nani?
Si msanii.
Anaweza kukuta H Baba mwenyewe naye kaipata kwa Mose Iyobo. Sasa H Baba ana creativity gani sasa hivi iliyopo? Muziki anaofanya H Baba na kipindi kile, alafu viuno sio H Baba ndio mtu wa kwanza kukata. Viuno vishakatoka mpaka na kina Yondo Sister kule sisi tuliwaona, unaona bwana. Sasa H Baba atakuwa yeye ndio mtu wa kwanza kukata kiuno, yaani hiyo ndio Sister ilishakataga. Kwa hiyo creativity nzima, kwa sababu Harmonize ametoka WCB, kwa hiyo creativity imechukuliwa kule WCB imeletwa hapa watu wacheze. Kama Innoss'B. Simuona hicho kifanya kule WCB. Sasa watu ndio wameona, wamechukua, wameleta hapa.
Lakini H Baba anakuambia Harmonize ndo msanii namba 1 Tanzania kwa sasa hivi.
Kwake yeye, na siwezi kusema ni msanii namba moja kule Mwanza, hapana. Mimi mwenyewe natokea Mwanza. Harmonize sio msanii namba moja kwa Mwanza tu yenyewe peke yake, sio. Diamond ndiyo msanii nambari moja, sio Tanzania, Afrika. Tukienda kiduniani tunamweka kwenye listi pale, listi ya dunia, Diamond anakaa namba moja kwenye kuimba vizuri, namba moja kwenye uongozi mzuri wa WCB. Umeona juzi amempa gari Isa Azam. Yule ukifanya kazi vizuri anatoa hela anakupa, hana hichi abani. Unaona? Alafu pia namba moja kwenye hela, tayari ana ndege private yule bwana, tayari kashainunua alhamdulillah. Juzi kaposti ndege hiyo, sisi tumeiona na siti nyeupe kama za gari yangu pale.
Bana.
Ehe, anayo.
Haijaja sasa hiyo ndege.
Hii ndege ipo, kashanunua.
Iko wapi sasa?
Ipo inakuja sasa. Nyinyi ndio mkae, mambo mazuri hataki haraka. Inakuja ndege ipo. Mbona Rolls Royce ilipo limepaki na niu kule Gongo la Mboto limepaki. Wewe nani ushamuona katoka Ulaya kaenda kachukua Rolls Royce amelileta hapa?
Akole sasa iko wapi?
Lipo Bongo hapa Gongo la Mboto limepakiwa. Watu hawataki maneno, hawataki shobo, wamelipaki tu.
Sasa inapaki vipi Gongo la Mboto sasa?
Tumeamua sasa WCB kupaki Rolls Royce letu hapa, ndio tumeamua sisi sasa.
Diamond anakaa Mbezi.
Ndio ameamua kwa sababu ana hela nyingi, akiamua analeta lingine Mbezi, si hela anayo.
Rolls Royce imeenda kupaki Gongo la Mboto.
Wewe unafikiri analipwa shilingi ngapi?
Atuje kumwona kitembelea hata siku moja.
Endorsement yake ile amesema amelipwa pesa ngapi? Nenda kafuatilie, ni pesa nyingi, na ile pesa nyingi yeye mwenyewe anakuambia hii ni kidogo, na sijataja zile nyingine ambazo nilizokuwa nimejaziwa jaziwa pale juu vya kofia kofia vya kufunikia funikiwa ile pesa. Kwa
Hakumbe kuona vya kufunikia.
ile pesa ilikuwa ni nyingi, ilikuwa ni zaidi. Kwa hiyo sisi tusimkuze Harmonize kusema ndo mkubwa zaidi tumuue Diamond, tutaua mziki.
Okay.
Yeah.
Lakini mimi bado kwenye ile gari inapaki vipi Gongo la Mboto wakati jamaa anakaa Mbezi?
Tumeamua. Mbona tumeamua? Kwani unafikiri Diamond ana mali nyingi sana? Sema tu sio vizuri sasa kuanza kumuongelea mpaka sasa watu waanze kumchukia nini. Yeye mwenyewe hataki kusema, ila ana mali nyingi sana na hajazionesha nyingine. Angeamua kuzionesha basi watu wenye chuki wote wangeenda kuwa wanalala kwake pale wanamloga kila siku Diamond.
Oh.
Hajaamua tu.
Wakati imetoka ngoma ya Harmonize bwana, views walishuka ghafla pale chap.
Walienda afu wakafika juu wakashuka tena.
Sasa wale walioshuka pale wakafika wakagota, wale ndio views halali wa Harmonize. Wale waliogota pale chini. Sasa hivi kuna mambo mengi sana. Unajua hivi vitu, mimi sio naongea kama naongea nina chuki na mtu.
Ndio.
Sina chuki. Ila naongea mimi kama mimi kwa kutumia utashi wangu. Mbona YouTube inasema, inaeleza, ingia angalia ni jinsi gani mtu anaweza kanyang'anywa views. WCB hamiliki YouTube. Na hana undugu nao. Hawana undugu kabisa. WCB haina undugu na YouTube.
Ilionekana picha lakini Salamu yupo makao makuu ya YouTube.
Yule ni meneja wa Diamond, kwani Diamond hana account YouTube?
Anayo.
Sasa kama akaenda kwa ajili ya kwenda kummanage msanii wake pale, kwenda kwa affairs za msanii, asiende kwa sababu eti akienda pale watu wataanza kusema ameenda kuzima umeme pale. Hamna. WCB hana ndugu YouTube. Hapo YouTube hawako hivyo kama tunavyojua sisi.
Okay.
Umeshanielewa? YouTube hawako hivyo kama kampuni za vingamuzi. Unaenda pale ofisini unamwambia mzimie fulani, wanakubinyia, unampa namba ya kingamuzi wanakubinyia.
Kwa vingamuzi.
Ile sio kampuni ya vingamuzi, na vingamuzi hawafanyi, vingamuzi wenyewe hawawezi kufanya hivyo, ndio hawezi ndani usalama. Hapana. Kwa hiyo ili uweze kunyang'anywa hizo views zako, kwamba vile unavyo fake views nyingi, robot itakapokuja kupita ikiona hawa ni fake inawatoa, haitaki maneno.
Wanabaki wewe.
Wanabakia wa kwako, endelea, wakufukuzi. Yaani ni adhabu tu, wanawatoa uendelee. Hao ndio wa kwake. Usije ukasema kaja kanyang'anywa na mtu nani. Basi nipe link yako wewe kwa kunyang'anya kama naweza. Hakuna anayeweza kuweza, hakuna mtu anayeweza kumnyang'anya mwenzie views.
Hapo vile kushuka.
Walipunguza maroboti tu. Maroboti yakatoka, yani yale yanayokwenda automatically yanajaza, yanaongezea views. Maongo yale ya kudanganya ndio yalitolewa yale. Iko hivyo.
Hapo kwa nini views walivyoshuka wakasema WCB ndio wamesababisha mpaka views ishuke?
Sasa si haters tu wana hate WCB. Yaani unajua mtu akikuchukia, yaani ndio anasema kutukana naye kuchaguli tu. Yaani yoyote nataka kutukana, nataka kuchagulia, nenda huko angalia upepo. Sasa upepo unahusiana na nini? Upepo uko huko unapita huko. Basi tu ili mradi. Ndio maana wakawasema WCB kwa sababu wanahisi yani kwamba au ndio kuwasukumia hiyo lawama.
Okay. Kwa nini ni WCB?
Mimi napenda mziki mzuri, napenda watu wanaofanya mziki mzuri, napenda organization nzuri. Hivyo WCB hawana maneno na mtu. Hata Konde sina ugomvi nao. Mimi sina ugomvi na hao Konde Boy, sijui Konde nini, Konde Gang. Sina ugomvi nao. Lakini kinachoendelea huku ndo kinachonifanya mimi niwe askari wa kusimama na kumpambania Diamond Platnumz Simba. Yeah.
Mwanza mmegawana. H Baba yupo kwa Harmonize. Wewe upo?
Mimi niko familia ya WCB ndo chama kubwa. Kwa sababu yeye hao hawana galongolongo.
Huku?
Sasa mimi unajua mpaka kuna muda napata wasiwasi nasema H Baba anaweza kaa sio Msukuma, sio mtu wa Mwanza.
Kwa nini?
Wasukuma hatuna tabia ile.
Wasukuma mtabega.
Hatuna ile tabia kabisa. Hatuna.
Tabia ipi sasa?
Tabia ya kusimama mbele ukasema mimi ni chawa. Ushaona Msukuma chawa? Hata siku moja hakuna. Wasukuma ni watu wa mamlaka, wako on top, wanakwenda. Wengine wanafuata. Sasa wewe baada ya kuwa kwenye top unakwenda wengine kwa sababu H Baba ni msanii mkubwa sana kumzidi Harmonize. Yaani msanii mkubwa ana jina la tokea kipindi kile. Harmonize ni msanii wa juzi tu ambaye ni underground anapambana wa juzi. Ukiwasimamisha unaona huyu ni underground anapambana wa juzi. Lakini leo hii mkubwa unakwenda kukaa chini ya huyu mtoto uende. Do you think unaweza kaenda? Uendi.
Baba Levo.
Huyo bwana huyo sasa hivi. Sasa hivi na kwanza tu aliyomfika akae kimya, yeye atulie, yale ugali wake ashibe hivyo. Kwa sababu alikuwa anajiita chawa, sasa hivi naona yuko kimya naye ametulia.
Pro Max.
Chawa Pro Max. Na sasa hivi yuko kimya akae atulie kwanza. Kwa sababu ilifika kipindi Baba Levo naye akawa kama anaichafua hii WCB huko. Kwa sababu alikuwa anaenda anaongea ongea sana, anadharau watu, lakini sasa hivi ametulia. Baba Levo akae atulie pale, na nikitoka hapa namtumia shilingi 30,000.
Ana hela kwa hiyo?
Hana, namtumia mimi.
Baba Levo sikacho ubalozi juzi hapa.
Sasa huo balozi wa kwake mimi ninavyojua hana, nikitoka hapa namtumia 30,000.
Baba Levo kapata ubalozi juzi.
Mimi sijui balozi, mimi tu balozi wa kampuni ya Wakanda application, Wakanda Messenger, mimi ndo balozi. Baba Levo sijui, tamtumia 30,000 ya kula nikitoka hapa.
Kwa hiyo ina maana hela hana.
Hana, anayo wapi?
Eh?
Anayo wapi?
Baba Levo hela hana.
Anayo wapi? Ungemwona Baba Levo ana hela, sasa ungekuwa anaongea. Walimpa shilingi 70,000 mwanzo ndo akana kelele imeisha sasa hivi. Yule ndugu yangu mimi namjua, hatuzuliani. Baba Levo wewe ni ndugu yangu, japo ulinikana, ulisema unijui. Lakini yule ndugu yangu haina
Ndugu yako anapokea ubalozi wa shilingi 70,000.
shilingi 70,000 kalipwa.
Alikuwa na gari, kuna picha ilionekana anazungushwa na boda boda.
Baba Levo atabiriki yule Msechu mwenyewe alimshindwa yule. Ndio tutamweza. Msechu katoka naye Kigoma.
Kamshindwa. Baba Levo atampe leo ndege, kesho utamkuta na miguu anatembea.
Alafu hata ukanda wa huku inaonekana kabisa mnapenda sana kuwa machawa.
Hapana, ni wachache ndio kama hivyo ambao hawajajitambua na kujielewa. Ndio tu, yeah. Ila hakuna, sisi ni watu wa mamlaka. Yeah.
Sukuma huyo.
Sasa Baba Levo sio msukuma, yule muha.
Okay.
Yule muha mpaka wakina Msechu wamemtenga.
Sema sasa hivi ndio inakaribia sasa ndugu yangu, si wakanda wanatoa mpunga, gari ipo, tunakaribia ndoa sasa hivi.
Sasa hivi mimi ninachokifanya ni kuipambania jamii. Kama I think muda ukifika, time will tell. Lakini sasa hivi naipambania jamii na profession yangu nafahamu ni mwanasheria. Mimi nilisoma sheria. Kwa hiyo ninachotaka kufanya ni give back to society. Nataka ni launch campaign ya kupambania wanawake na watoto, kwa sababu siku zote hawa ndio wako humiliated kwenye jamii. Ndio maana unaona kuna rushwa za ngono, sijui nini, mara watoto wa mitaani. Kwa hata na mimi nikisimama pale nikipazia sauti kwa hawa, at least wanaweza wakapata msaada. Yeah, kwa hiyo mimi napambana na focus kwenye kujenga jamii, lakini masuala ya ndoa Mungu akijalia atakuja, nitapata, kwa sababu sasa hivi niko single ujue.
Bana we. Sasa hivi na kipato kimeongezeka kidogo. Sasa sisi tutaongeza idadi ya wasanii au wasanii tulikuwa nao tuwapeleka pale WCB.
Na wengi wanakuja si kwa sababu walivyoona nilivyokuwa na manage yule wa kwanza, kwa hiyo wengi walijitokeza sana, lakini tu kulingana na majukumu, hii kampuni ambayo nawasimamia sasa hivi natakiwa kufanya kazi sana. Alafu cha pili pia kusaidiana kupo. Kwa hiyo wengi sana wanavyokuja na wasaidia, pita hapa, nenda hapa, nenda kule, ni hivyo. Kwa hiyo mambo yako ni mengi sana hapa, lakini still bado pia kuna watu wa stand up comedy na wenyewe nao pia nimewaahidi kuwafanyia kitu hivi soon, karibia itakuwa tu ni exclusive. Kwa hivyo watu waendelee tu, yani chochote kinaweza katokea hapa katikati. Yeah.
Hebu tumalize kitu cha mwisho hapo. Huku yuko Harmonize, huku yuko Diamond Platnumz. Harmonize afanye muda gani mpaka kuja kufikia level ya mwisho ambapo nasema yes, sasa hivi inabidi tuanze kumshindanisha sasa either na Rayvanny au na Diamond?
Ndio. Yani muda ambao anatakiwa Harmonize kuutumia ili kuweza kumfikia Diamond au ashindanishwe na Diamond, nikikwambia miaka 5 au nikwambia miaka 10 au nikikwambia miaka 20, bado still nitakuwa nadanganya, kwa sababu na Diamond kila siku ana move. Tukimpigia Diamond mahesabu ya leo kwamba kuna miaka 10 Harmonize apambane 10 ndio aje amfikie Diamond, lakini kesho Diamond amefanya mapinduzi mengine, kesho kutwa mengine, kesho kutwa ikifika ile 10 bado still hawatokuwa sawa hawa watu. Lakini kikubwa ni kwamba Harmonize anachotakiwa kuwa awe humble. Cha pili, asikuzwe na maneno ya watu, watu kumwambia wewe ni mkubwa kuzidi mtu mwingine yoyote, hao ndo anakuua. Mtu atakwambia bwana wewe ni mkali kuzidi mtu mwingine yoyote duniani, basi utajisi umemaliza, watakuua. Harmonize azidishe ubunifu, basi aendelee kusonga mbele, ni hicho tu.
Okay.
Yeah.
Alisema juzi kwamba ataka rudi kwa Sara au Opa. Wewe ungekuwa wewe unamchagulia yupi?
Mimi nachagua kazi, afanye kazi. Huko kote ataenda kuaibika tu. Huko kote ataenda kuaibika kama alivyoaibika kwa Kajala.
Kwa nini?
Yaani sidhani kama ameshafikia wakati wa kuwa kwenye mahusiano hayo, kwa sababu alijaribu ya kwanza kashindikana, ya pili kashindikana, ya tatu tena amekuja amemshinda zaidi, amemdhalilisha. Kwa hiyo ndio mambo yanavyoendelea. Kwa hiyo focus kwenye kazi, apige kazi, maisha yaendelee. Hayo yote hayawezi, yalishindwa. Nakumbuka nishaye kukutana na mentor wangu mmoja, alishaye kuniambia, anaitwa Mr. Good Hope, yuko Biko pale. Alishaye kuniambiaje kwamba ukiona pesa inakukataa, basi ujue wewe sio mazingira sahihi ya pesa kukaa.
Okay.
Ukiona wanawake wanakukimbia. Hajatolea mfano mtu yoyote. Alikuwa tu akiniambia, mimi sababu huwa napendaga ikifika labda maybe weekend na kwenda anijaze maneno, yani anijaze ile ani encourage. Kwa hiyo ananiambia ukiona wanawake wanakukimbia basi ujue wewe sio sehemu sahihi ya wanawake kuja kukaa kwako.
Oh yeah.
Kwa maana hiyo, ili uweze sasa kwenda sawa na pesa au na wanawake au na nini na kitu chochote au kazi, basi jitengeneze kuwa mazingira sahihi hivi vitu kuja kukaa kwako.
Kwa hiyo jamaa sio, yani wanawake sio?
Yeye sio mazingira sahihi ya watu kukaa.
Kwa nini?
Itafika muda wake atakuwa sahihi. Aendelee tu kufanya kazi kwa zaidi, kwa zaidi, kwa zaidi, atakuwa ubongo utafunguka, atajua huyu ni sahihi, huyu ni fake, huyu nani. Huwezi kuingia kwenye mahusiano ndani ya siku mbili ukamchora mtu tattoo hapa. Huwezi. Hata mimi nilivyoona vile ni siku ngapi zile?
Kwa siku mbili lakini.
Hata mimi nilivyoona tu nikaona kuna shida tu sehemu hapa. Niona kuna tatizo hapa sehemu, kuna tatizo lipo. Yeah.
Sema wewe Yanga Simba.
Mimi mshabiki wa Taifa Stars. Mimi mshabiki wa Taifa Stars.
Au Yanga ndio maana anashindwa kuzungumza.
Taifa Stars simebeba Yanga, Simba, JKT, Oljoro, Mbao FC, wote wamo humo. Kwa mimi wote hao, wote hao.
Sema kusema shabiki wa Yanga sasa hivi ni kipengele.
Kipengele baba, wanalia mtandaoni. Akina Kanjunju Joni wanalia sana.
Ni kipengele.
Lakini mpira dakika 90 tu.
Wasukuma mnapenda sana wanawake.
Weupe. Weupe, wanawake weupe. Hiyo ni notion tu imewekwa kwamba Wasukuma wanapenda wanawake weupe. Imewekwa hivyo, lakini kwa sasa hivi haya mambo hayo hayapo. Alafu siku hizi hata mambo ya ukabila sana sana hayapo. Yaani alishaishaga kipindi hicho. Tanzania wote ni kitu kimoja. Yeah.
Lakini kupenda wanawake tumetofautiana.
Hiyo ni tumetofautiana.
Kitenge bwana, una kitu gani cha mwisho cha kuambia Watanzania?
Cha kuambia Watanzania ni kwamba waendelee kunisupport, alafu na nashukuru sana kwa support yao. Wao ndio wamesababisha nimefika hapa. Wao ndio wamesababisha maisha yanakwenda mbele. Wao ndio wamesababisha mpaka napewa ubalozi. Nashukuru sana. Na hata hivi ninavyompigania mentor wangu, role model wangu Diamond Platnumz, watu wa kweli wanasema kweli unachokiongea ni sahihi. Watu wanasimama na mimi. Hamna mtu ambaye ananitenga, watu wanasimama na mimi. Hilo nalo pia nashukuru sana. Kikubwa ni kwamba tusonge mbele, tasnia ya mziki iende mbele, kule kulikolega tunaambiana ukweli kusilege kwenda. Hakuna mtu mwenye bifu na mwenzake, wote tupendane, wote kitu kimoja. Cha mwisho ni kwamba waende Play Store wakadownload application ya Wakanda Messenger wa enjoy, tuunganike wa Afrika tuwe kitu kimoja.
Wakanda Messenger una enjoy. So pale Instagram Kitenge bwana.
Naam, Instagram napatikana kwa jina KITENGE Comedian au kaka yake Ebitoke. Ya, na pia YouTube hivyo hivyo. Na mtu akitaka kunifuatilia stories zangu nenda YouTube tukaandike kaka yake Ebitoke, ukaandike KITENGE Comedian.
Ebitoke hatujamuona muda mrefu, sema tuyaache au tuzungumze kidogo.
Ebitoke yuko anafanya mziki. Ya, anaimba, anafanya mziki na si pia anafanya comedy zake hivyo, maisha yanaendelea kama kawaida. Ya, yupo.
Ila sasa hivi mmetengana kidogo.
Hapana, mimi na mikataba mingi ambayo hainishirikishi mimi na Ebitoke. Niko peke yangu kama Wakanda, niko peke yangu, na hata kazi nyingine ambazo zinaendelea niko peke yangu. Ya, zile ambazo zilikuwa zinatuunganisha pamoja kama za Swahili Fix tulishamaliza mikataba kule, lakini still tuko pamoja na dada yangu na ataendelea kuwa dada yangu siku zote. Nampenda.
Haina noma, nampenda Ebitoke bwana, anaitwa KITENGE Comedian. So dondoka pale Instagram, mcheki. Nadhani Instagram ndo kuna linki kutakupeleka YouTube kuona vitu ambavyo anavifanya huyu jamaa pia. Lakini nakwambia kabisa download application ya Wakanda Messenger uweze kuungana na Afrika wenzako huko, so muweze kujoin na kutuma pesa. Unajua swala msingi ni pesa, ujue. Pesa ndo kila kitu. So nyuma kabla kwa Kemi, lakini hapa ni Eco Sanaa Terrace, Minnesota Tanzania. Of course karibu kusikilizia Midundo Radio kupitia application ya www.midundoradio.co.tz. YouTube channel yetu tunatumia Midundo Online Media. So tucheki huko pia, mchongo unakuwa ni mzuri zaidi. So personally natumia Seba Tanzania Instagram, unaweza kucheki. Alafu mchoka uko bomba bomba zaidi. Unataka nafasi ya kupata kitu kimoja kizuri, utulie na upepo ule mzuri sana, basi Eco Sanaa ndio sehemu sahihi kabisa. Tuko Mbezi Beach, mitaa fulani hivi ya Shamo Tower. Ukidondoka hapo, so block namba 5 unatupata vizuri sana, mtaa wa Mnada Zagawa. Of course, endelea kuenjoy kutazama Midundo Radio.